Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani ina mashaka kuhusu masuala ya kiutendaji ya kuwasilisha mifumo ya makombora ya kijeshi ya MGM-140 kwa serikali ya Kiev. Naibu waziri msaidizi wa Marekani wa ulinzi wa Russia, Ukraine na Eurassia Laura Cooper amesema. Anasema nadhani kuna uwezo mwingi ambao ni muhimu. Tulipoiangalia ATACMS, tumezingatia pia masuala mengine ya kiutendaji kama vile upatikanaji na pia kama kuna mifumo mbadala, alisema akihutubia kikao cha baraza la wawakilishi la Marekani, kamati ya mambo ya nje, siku ya Alhamisi. Kwa sasa wanaona ufanisi wa mfumo wa kivuli wa dhoruba unatolewa na Uingereza. Anasema wasiwasi wangu kwa vipengele vya kiutendaji vya upatikanaji na kama kuna mifumo mingi kama Storm Shadow, alisema alipoulizwa kwa nini Marekani imekataa kuwasilisha ATACMS kwa Ukraine. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba usambazaji wa silaha kwa serikali ya Kiev hautakuwa jambo la kubadilisha mchezo. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba usambazaji wa silaha kwa serikali ya Kiev hautakuwa jambo la kubadilisha mchezo. Kwingineko, mifumo ya ulinzi wa anga imeidungua ndege isiyokuwa na rubani juu ya mji wa Kursk magharibi mwa Urusi Alhamisi usiku. Gavana wa eneo hilo Roman Starovoit ameandika kwenye chaneli yake Telegram. Anasema ulinzi wetu wa makombora uliidungua ndege isiyo na rubani juu ya Kursk. Ninashukuru jeshi letu kwa huduma yao, gavana alisema. Aliwataka wakazi wa eneo hilo kutoa taarifa mara moja kwa mamlaka iwapo watapata mabaki ya ndege zisizo na rubani na kuwashauri kujiepusha nazo. Wakati hayo yakiendelea, mifumo ya ulinzi wa anga katika mji wa magharibi wa Urusi wa Kursk umeanza kufanya kazi tena mapema Ijumaa. Gavana mkoa wa Kursk Roman Starovoit ameandika kwenye chaneli yake Telegraph. Hapo awali afisa huyo aliripoti kwamba ndege isiyo na rubani ilidunguliwa juu ya jiji. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ilianza kufanya kazi tena ikihusisha shabaha juu ya Kursk, aliandika kwenye Telegram. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya jeshi vya Ukraine vimefanya jumla ya mashambulizi 37 ya makombora yaliyolenga eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk siku ya Alhamis, ambapo mwanamke aliuawa na mwanaume kujeruhiwa. Ujumbe DPR kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Ijumaa. Kulingana na taarifa kila siku ya ujumbe huo iliyochapishwa kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram, jumla risasi 256 zilitumika kwa mashambulizi haya, ikiwa ni pamoja na makombora ya milimita 152 na 155 na roketi za MLRS. Maeneo matano yenye watu wengi katika eneo la Donetsk People's Republic yalishambuliwa. Raia mmoja aliuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa kutokana na hilo. Kando na hayo, majengo 10 ya makazi yaliharibiwa wakati wa uvamizi wa maeneo hayo. Jumla mashambulizi ya 54 ya makombora ya Ukraine yalisajiliwa katika jamhuri siku iliyotangulia Juni 21. Kwingineko, katibu wa wanahabari wa Pentagon Patrick Ryder amezungumzia shambulio la hivi karibuni la kombora la Ukraine kwenye daraja la Chongar linalounganisha Crimea na mkoa wa Kherson. Msemaji huyo wa Pentagon amesema kwamba wanajeshi wa serikali ya Kiev walikuwa huru kuchagua shabaha wanazotaka kushambulia. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kama nchi za magharibi zilisaidia Ukraine kupanga mashambulizi yake hivi majuzi, ikiwa ni pamoja na shambulio kwenye daraja la Chongar, katibu wa wanahabari wa Pentagon Patrick Ryder alisema haya ni mapambano ya Ukraine, wanapanga na kutekeleza pambano hilo. Anasema lengo letu ni kufanya kazi nao na washirika wetu ili kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kivita wanaohitaji kutetea nchi yao na kurudisha baadhi ya maeneo. Mapema Juni 22, Ukraine ilirusha makombora ya Storm Shadow kwenye madaraja kwenye mpaka wa kiutawala kati ya mkoa wa Kherson na Crimea. Magari yaliyo tayari kuingia Crimea yanaambiwa kutumia njia mbili mbadala kupitia Armiansk na Perekop. Akizungumzia shambulio hiyo, Andrei Yusov, msemaji wa idara ya ujasusi ya Ukraine, alisema jeshi la Ukraine na idara za usalama zitaendelea kufanya kazi katika eneo hilo. Wakati huo huo, hakukiri waziwazi jukumu la Kiev kwenye mashambulizi hayo. Wakati akiendelea ni kwamba seneta wa Urusi hawajapokea mapendekezo yoyote kutoka kwa wenzao wa Afrika Kusini kuhusu mazungumzo ya amani na wabunge wa Ukraine, lakini wako tayari kujadili mawazo maalum. Konstantin Kosachev, naibu spika wa baraza la shirikisho, amesema. Anasema hatujapokea mapendekezo ya aina hii kutoka kwa mabunge mengine. Mara tu kunapokuwa na mawazo na mipango maalum tutayajadili, seneta huyo alisema akitoa maoni yake kuhusu ripoti ya bunge la Afrika Kusini. Walionyesha utayari wa kuandaa mazungumzo kama hayo. Kosachev pia alidokeza kuwa kikundi cha kazi cha muungano wa mabunge ya kimataifa juu ya kukuza juhudi za kusuluhisha mzozo kati ya Urusi na Ukraine kilikuwa kinashiriki katika shughuli sawa. Anasema tunadumisha mawasiliano ya kufanya kazi na kikundi, lakini washirika wetu wa bunge bado hawajaweza kupitisha mbinu zozote maalum kwenye jukwaa hilo. Naibu spika baraza la shirikisho alipendekeza kwamba wabunge kutoka nchi nyingine wazingatie Ukraine ambayo ilivuruga mazungumzo ya awali na imekuwa ikikataa kuyarejesha kwa ung'ang'anizi unaostahili sababu bora. Chombo cha habari cha Afrika Kusini cha News 24 kilisema mapema Alhamis, kikinukuu ripoti ya bunge kwamba bunge la nchi hiyo liko tayari kuandaa mazungumzo ya amani kati ya wabunge wa Urusi na Ukraine. Kwa mujibu wa Nosiviwe Mapisa Nqakula, spika wa bunge la Afrika Kusini na mwandishi wa ripoti hiyo, wazo ni kutuma ujumbe kwa wabunge wa Urusi na Ukraine na kupendekeza maeneo ya mkutano kati ya wawili hao ambao unaweza kujadili masuala yanayohusiana na nyuklia na usalama wa chakula, ulinzi wa vifaa nyeti kwa mazingira na kubadilishana wafungwa. Wakati hayo yakishika kasi, ni kwambie mpango wa amani wa Afrika kwa ajili ya kusuluhisha mgogoro wa Ukraine ni mwanzo wa njia ya sauti ya Kiafrika yenye nguvu na yenye ufanisi zaidi. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amesema Alhamis kufuatia ziara yake nchini Urusi na Ukraine wiki iliyopita kama sehemu ya ujumbe wa amani wa Afrika. Anasema, ninaona mpango wa amani wa Afrika katika Urusi na Ukraine kama mwanzo kwenye njia ya sauti ya Kiafrika yenye nguvu na yenye ufanisi zaidi ambayo itakuwa nzuri kwa bara na ulimwengu. Nimejitolea kwa njia hii na kuhakikisha kwamba sauti za Kiafrika zinasikika na ni nguvu ya manufaa, alisema kwenye Twitter. Wakati hayo yakishika kasi, mashambulizi ya Kiukraine hayajakidhi matarajio ya mataifa ya Magharibi. CNN imeripoti Alhamisi ikitoa mfano wa maafisa wawili wa Magharibi na mwakilishi wa juu wa Pentagon. Kulingana na ripoti huyo, mashambulizi ya Kiukraine hayajakidhi matarajio ya mataifa ya Magharibi. CNN imeripoti Alhamisi ikitoa mfano wa maafisa wawili wa Magharibi na mwakilishi wa juu wa Pentagon. Kulingana na ripoti hiyo, afisa mmoja wa nchi za Magharibi alibainisha kuwa mashambulizi ya Ukraine hayafikii matarajio kwa upande wowote. Kwa kuongezea, mataifa ya Magharibi yanaashiria nguvu ya safu za ulinzi za Urusi na kupindua kwa ufanisi kwa mashambulio ya Kiukraine kwa makombora. Wakati huo huo, vikosi vya Ukraine vinathibitisha kuna hatari kwenye maeneo ya migodi. Umesikia juu ya Rais wa Marekani Joe Biden kwamba yupo katika hali ya hofu kufuatia kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu vikosi vya Urusi kuharibu vifaa vya NATO wakati wa mashambulizi ya Ukraine. Afisa mstaafu wa jeshi la wanamaji la Marekani Scott Ritter amesema kupitia kituo cha YouTube cha Judging Freedom. Anasema kila kitu anachosema Vladimir Putin ni sahihi tu, wako katika harakati za kuharibu kila kitu ambacho NATO imetoa kwa Ukraine, alibainisha. Anasema Biden hawezi kufika mbele ya wafadhili wake bila hofu. Angalia akachanganyikiwa kwa aliyekuwa kamanda wa jeshi la Marekani barani Ulaya Ben Hodges. Mtazame aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani David. Yeye ni kulungu anayeogopa kwenye taa za mbele kwa vile anadanganya kila mtu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwenye kongamano la kimataifa la kiuchumi la Sentiz, alisisitiza kuwa ndege za kivita za F-16 zitashiriki hatima ya mizinga Leopard ikiwa itatolewa kwa Kiev. Kwingineko ni kwamba nchi za Magharibi zinaweka shinikizo la ajabu kwa utawala wa Kiev ili kuulazimisha kuendelea na mapambano hadi kwa mwanajeshi wa mwisho. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Anasema kuhusu mzozo unaowezekana katika nchi za Magharibi na kuendelea shinikizo la ajabu kuwekwa kwa Kiev ili waendelee na mapigano hadi askari wa mwisho wa Kiukraine, hii ni dhahiri, afisa Kremlin alisema akijibu swali la kama Ukraine ikishindwa wakati wa kushambulia kunaweza kuleta mazungumzo karibu. Hiyo ilisema Peskov alichagua kutojadili kushindwa kwa Kiukraine kwenye uwanja wa vita. Baada ya yote, anasema ni wataalamu ambao wanapaswa kujadili kushindwa kama kijeshi, ambayo ni jeshi letu na wawakilishi wa mashirika mengine husika. Alielezea hapo awali kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mkutano na wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama ambapo alisikia ripoti za waziri wa ulinzi Sergei Shoigu na katibu wa Baraza la Usalama Nikolai Patrushev juu ya hali katika eneo maalum la operesheni ya jeshi na hasara ya Ukraine ya wafanyakazi na vifaa. Kwingineko, Moscow imeionya Marekani dhidi ya kufanya makosa zaidi nchini Ukraine ambayo yanaweza kusababisha hali ya hatari, ikiwa ni pamoja na kutuma wanajeshi wa NATO huko. Naibu waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Ryabkov amesema Alhamis. Anasema tunaiomba sana Washington dhidi ya kwenda katika njia hii isiyo na maana na kufanya makosa yoyote yenye matokeo ya hatari. Kusiwe na wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, alidokeza.
Kulingana na Ryabkov, Urusi inaionya Marekani kutokana na ukweli kwamba na nafasi ya kuongoza katika NATO. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.